Moja kwa moja kutoka maeneo ya Mwenge, matajiri wanapopatikana, sehemu ni moja tu, wanapaita Afande Bar. Nipo na shabiki wa Young Africans, last born wa Young Africans, Kelvin almaarufu kama Kevo wa Yanga. Siku hii ya leo tuna mengi ya kuongea, mtazamaji wa Manara TV, kuhusiana na tetesi na yale yote yanayoendelea katika club ya Young Africans. Kevo, mambo vipi?
Poa poa Pablo, vipi kwema?
Mtazamaji wa Manara TV, sura yake inajionyesha ni vitu gani hasa ambavyo unavipitia kwa wakati huu. Sijui nianze kwa kukupa pole au ndo mazoea.
Unaanzaje kwa kunipa pole bingwa? Nimeteweza kutetea ubingwa wangu wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, nimefika final CAF Confederation, nimetetea ubingwa wangu wa ligi kuu ya NBC. Unaanzaje kunipa pole? Wewe nipongeze kwa unavyoweza, then ndo mahojiano mengine yaendelee.
Pole yangu ni kuhusiana na tetesi za wachezaji wako ambao wanahusishwa sana kuachana na klabu ya Young Africans. Hapo ndo pole yangu ilipo.
Wachezaji hao kina nani? Maana mpaka saa hizi tunaona zile thank you zimetawala pande nyingine. Tunaona Azam FC thank you kibao mpaka ishakuwa thank you FC. Tunaona Simba thank you. Lakini Young Africans tunaona tu ni coach Nabi na kocha wa magolikipa mpaka saa hizi wamepewa mkono wa kwaheri. Sijaona mchezaji yoyote hata yani kuanzia kwenye goalkeeper wale watatu mpaka kwenye strikers, wachezaji wote 33 waliokuwa Young Africans kuanzia Yanga ya wakubwa mpaka Yanga Princess mpaka Yanga ya Junior, sijaona hata mmoja akimpa mkono wa kwaheri. Kwa nini mimi niwe na shaka kati naamini uongozi wangu chini ya Engineer Hersi Said kila kitu kinawezekana? Kwa hiyo mpaka nitapoona huo mkono wa kwaheri ndo nitakuwa hata na neno la kutoa, lakini kwa mpaka saa hizi siwezi nikafadhaika kwa sababu najua wachezaji wako Young Africans wana mikataba. Mfano nikwambia mchezaji gani unayoniambia anapewa mkono wa kwaheri, wewe wakunihakikishia 100% huna. Kwa hiyo acha tusubiri muda ndo sahihi wa kuja kutoa mambo yote hayo, kama wanaondoka au kama wanabaki kwa msimu unaokuja.
Kuondoka kwa kocha wa Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi, kwa upande wako niliona kwenye post kwamba ilikuuma kwa kiasi, lakini ulishukuru pia. Imekaaje Kelvin? Nabi amewavusha katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Young Africans na hatimaye amepewa mkono wa kwaheri. Kwa upande wako hali ipoje?
Ya, unajua shabiki yoyote wa mpira wa miguu na mwanamichezo yoyote Tanzania na Afrika anaposikia kuondoka kwa kocha ambaye amempa mafanikio makubwa. Unaona tunavyomwongelea Nabi as we speak, ametupa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita tukiwa na unbeaten run. Msimu huu kaweza kutetea taji lake, ameweza kutetea ngao ya jamii aliyokuwa ameshiriki msimu uliopita dhidi ya Simba na msimu huu akachukua dhidi ya Simba. Ametoka kutetea taji lake la mwisho la tatu la Azam Sports Federation tuliolichukua kule Arusha dhidi ya Coastal Union. Mechi iliyopita tumeshinda dhidi ya Azam FC na kulichukua kombe lile. Kwa hiyo inaonyesha ni kocha wa standard gani. Ukitoka hapo kwenye individual domestic cups, nenda kwenye international cups, kwenye CAF Confederation. Ametufikisha finali. Young Africans mara ya mwisho kuingia makundi ilikuwa ni 2018 katika ngazi hii ya CAF Confederation. Lakini kaja msimu huu katupeleka mpaka finali dhidi ya USM Alger. Finali ile tunapoteza dhidi ya kanuni na sio kufungwa kwa magoli mengi. Ni 2-2, lakini advantage ya goli la ugenini la mbeba Mwarabu anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo inatosha kuelezea ni ubora gani, kocha gani tumempoteza mwenye ubora wa hali ya juu kama kocha Nabi Nasreddine Nabi. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo tunajua hizi move in and out za kwenye mpira zipo. Hakuna mchezaji hata mmoja mwenye uwashua kubaki Yanga mpaka anazeeka. Hakuna kocha mwenye uwashua kubaki timu A mpaka anazeeka. Makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe, wanaajiriwa ili waweke standards waondoke. Kwa hiyo coach Nabi ameweka standards Young Africans na atakumbukwa, na hakuna mwanasoka yoyote na mwana Yanga yoyote ambaye hata mrecognize coach Nabi kama miongoni mwa makocha bora waliopita Young Africans. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya coach Nabi, maana jana umeona kwenye Instagram yake aliposti akaeleza kweli kwa ukubwa kwa upana kwamba kwa ajili gani ameondoka Young Africans, na amesema kabisa mwenyewe amebainisha kwamba I'm not going for the money, nimeondoka kwa ajili ya ku make status. Kwa hiyo labda ameondoka sababu Yanga ameshafikisha kwenye peak. Unajua,
Lakini kwenye moja ya mazungumzo na watu wanavyodai mitandaoni ni kwamba Profesa Nabi alihitaji kupewa majukumu moja kwa moja kuhusishwa kwa usajili wa wachezaji na kuijenga Yanga ndani ya uwanja, na inavyosemekana uongozi haujampa hiyo nafasi, na ni moja ya sababu iliyomfanya Nabi aondoke katika klabu ya Young Africans, na hakuna mazungumzo yaliyofanyika ya yeye kuongeza mkataba wake. Kuna ukweli wowote ndani ya hii story?
Mimi sidhani kama kuna ukweli wowote. Hamna kiongozi wa Yanga asiyetambua ubora wa Coach Nabi. Angalia kuanzia Coach Nabi ameondoka, jaribu kupitia interview kibao za viongozi wa Yanga kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram page, utaona ni jinsi gani Coach Nabi walikuwa wanamchukulia kama sio kocha tu, ni bali ni mlezi na baba wa kwenye timu. Sidhani kama jambo dogo tu la Coach Nabi kuhusishwa kwenye usajili linaweza likawa limewatoa viongozi katika kumconsider yeye kama main wa kuhusika na usajili. Kwa sababu hebu jaribu kuangalia alichokuwa anakisema jana Arafat, makamu wa rais wa Yanga. Anakuambia tutaifuatilia record na kila kitu na maboresho yote aliyoyaacha kwenye makaratasi Coach Nabi kuelekea msimu uliopita. Just assume kocha anaondoka kwenye timu yako, lakini ripoti aliyokuwa imeiandaa wanaishikilia na bado wanakuja kumkabidhi kocha ambao atampa kibarua. Kwa hiyo inatosha pia kuonyesha ni walikuwa wanamwamini vipi Coach Nabi. Kuniambia Coach Nabi ameondoka Young Africans kwa sababu viongozi wa Young Africans wamegoma kumshirikisha katika mambo mengine ya klabu, mimi naona kama utakuwa unaongopea umma na utakuwa unawaongopea na michezo. Coach Nabi ni kocha ambaye alikuwa ana mamlaka ya kutosha ndani ya Young Africans. Rudi rifaa tukio la Bernard Morrison la kugoma kutoka uwanjani kufanywa substitution ya ingie Clement Mzize kwenye mechi ile ambayo tulikuwa tunatetea ubingwa wa kombe la NBC. Coach Nabi alitoka kwenye press akawaambia mchezaji alikuwa na intention kubwa ya yeye kumaliza ile mechi pale pale. That's why unaona mechi iliyofuata Bernard Morrison aliaminiwa na akapewa nafasi. Viongozi walisema Morrison nidhamu ni mbovu, lakini kocha akasema Morrison nidhamu ipo na wala hukuona kiongozi wa Yanga akiwa amemsimamisha. Kutokana na kauli ya kocha ikawastopisha viongozi wa Yanga kumchukulia Bernard Morrison maamuzi yoyote. Au kama leo niambie eti kwamba alitaka kushirikishwa kwenye mambo mengine viongozi wakamkatalia. Hiyo kwangu ni big no.
Baadhi ya tetesi zinasema Juma Shaban na Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika na timu zingine. Ugumu uko wapi Kelvin katika klabu ya Young Africans? Ni kushindwa kuwabakisha wachezaji muhimu ambao wanaweza kuwapa mafanikio zaidi kuelekea msimu ujao, ama tayari kuna watu ambao wanaandaliwa wanaweza kurithi majukumu ambayo wakina Juma Shaban pengine huenda wanaweza kuyaacha katika klabu ya Yanga?
Yote inaweza akawa ni majibu, lakini tunaangalia majibu katika pande mbili za sarafu. Unajua sarafu ina pande mbili, na kichwa na mkia. Kuondoka kwa kina hizo tetesi unazosikia, sijui Juma Shabani anaondoka, Yannick Bangala anaondoka, Joyce Lomalisa Mutambala juzi mwenyewe mimi nimemuuliza mwenyewe kanihakikishia ofa zinakuja kwa ajili ya yeye kuondoka. Na kama ulijaribu kumfuatilia baadhi ya maongezi aliyofanya Yannick Bangala, kulikuwa kuna mechi ya kirafiki pale katika chuo kikuu cha sheria pale mawasiliano, kulikuwa kuna mechi ya Wakongo versus Friends of Bangala. Ile mechi iliwakutanisha mastaa kibao ligi kuu Tanzania bara. Walikuwa kina Baleke, walikuwa kina Juma Shaban, kina Yannick Bangala, kina Joyce Lomalisa Mutambala, kina Bernard Morrison, kina Bruce Kangwa wenyewe alikuwepo pale. Kulikuwa kuna mchezaji wa Singida yule Kazadi, wachezaji wa Kongo kibao walikuwepo kwenye ile mechi. Ile mechi ilipotamatika pale, Bangala alibahatika kufanya interview na media kadhaa. Mimi ni kwa Bangala nilivyomsikia kwa maelezo na commentation yake aliyokuwa anafanyiwa na mkalimani wake. Mkalimani wake anakuambia Bangala anasema amepata ofa kibao kutoka nje na ndani ya nchi hii, lakini yeye kama mchezaji anahitaji kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine na kwenda kuangalia changamoto kwenye mpira wa nchi tofauti na Tanzania. Kwa hiyo mchezaji anaweza akawa labda maslahi yapo, kila kitu kipo, lakini yeye kama mchezaji anaamua kwenda kutafuta maslahi sehemu nyingine. The same to Lomalisa. Lomalisa jana nilikuwa na chat naye kwa sababu ni mwanangu, akawa ananiambia klabu zipo nyingi za Tanzania na klabu moja ya Morocco. Hakutaka kuniambia ni klabu gani, aliniambia management yake imemwambia kuna ofa kutoka Tanzania na ofa kutoka Morocco, ni yeye mwenyewe kudecide. Na wao kama Wakongo wanaamini wanapocheza mpira katika kiwango fulani kwenye klabu fulani, wanataka kuilinda ile status, wanaenda sehemu nyingine kutafuta changamoto nyingine. Tunavyomuongelea Lomalisa alicheza final na Vita Club 2014. Joyce Lomalisa Mutambala amecheza final na TP Englebert Mazembe kama unaikumbuka ya CAF Champions League. Sikumbuki mwaka, lakini pia alishacheza hiyo finali ya CAF Champions League. Ukimwangalia mtu kama Yannick Bangala ameshacheza kwenye vilabu vikubwa kwenye level kubwa ya ushindani barani Afrika. Anahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine. Pablo, nikwambie kitu kigumu katika msimu unaokuja. Hakuna situation ngumu kama itawapitia wachezaji wa Young Africans kuyafikia mafanikio walioweka msimu huu. Labda yule Yannick Bangala, Juma Shaban wanaona kama wananchi tutawadai msimu ujao fainali nyingine ya CAF Confederation, robo finali nyingine ya CAF Champions League. Kwa hiyo labda wao kama wachezaji, kama athletics wanaona ni jambo gumu, baadaye wanatengeneza attention kubwa, deni kubwa kwa mashabiki wa Young Africans. That's why wanaamua kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya. Zinedine Zidane tunaona ashafikisha Real Madrid katika, amechukua back to back mara tatu CAF Champions, UEFA Champions League, akaamua kuondoka. Tumeona kocha kama Pep Guardiola ameipa treble Barcelona, ameondoka, ameenda Bayern, ameondoka. Kwa hiyo makocha wakubwa na wachezaji wakubwa wana tabia kwamba wakifika viwango fulani vya ubora kwenye mashindano husika wanaamua kumove on. Kwa hiyo kwa kina Juma Shaban na
Na kutokana na haya ambayo Endelea hivi sasa kwa upande wa Young Africans, tetesi zinaendelea, baadhi ya wachezaji wa kuhusishwa kama vile Chivaviro, Kivumbi, anahusishwa pia Makabi Lilepo. Unaiona Young Africans timu ya aina gani kuelekea katika msimu ujao, na ni aina gani ya kocha ambaye anahitajika kwa Yanga hii yenye mataji ya back to back kuanzia msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, ili Young Africans ambao ina matarajio mengi kutoka kwa mashabiki, wachezaji na viongozi iweze kufanya vizuri kwenye upande wa klabu bingwa, maana mmeshasema tayari kombe la shirikisho nyinyi mshamaliza.
According to msemaji wetu alichokisema jana, mpaka anafanya interview na kituo kimoja cha radio, alikuwa anasema mpaka muda ule wamepokea CV karibu 300 za wakocha, tena kocha wenye standards kweli kweli Afrika. Unaona kuna tetesi zinamhusisha Florent Ibenge kuja Young Africans, Pitso Mosimane huyu kocha bora kabisa, hamna Mwafrika asiyefahamu ubora wa kocha Pitso Mosimane. Kuna makocha kama kocha msaidizi aliyokuwa Wydad Casablanca anahusishwa na Young Africans. Kwa hiyo standard tulioiweka msimu huu katika mashindano ya CAF, ubora tulioonyesha, timu tuliokuwepo nayo, kila kocha anavutiwa kuja kwenye hiyo timu. Kwa hiyo sitapata mshtuko kusikia kocha mkubwa sana barani Afrika anakuwa admitted kuja kufanya kazi Young Africans kwenye timu hii hapa. Kwa hiyo tutegemee makubwa na imani chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, na sekretari yake yote nzima ya kina Arafat, ya kina Alex Ngai. Naamini ni watu ambao wako brilliant kwa sana kwenye usajili, kuanzia kwenye usajili wa coach mpaka usajili wa wachezaji. Muda coach Nabi anakuja, hakuna aliyekuwa anaamini coach Nabi ataifikisha Yanga ilipokuwa imefika. Kwa hiyo tumempa muda coach Nabi, tumempa muda uongozi wa Young Africans kuchakata mchakato wa kocha ni yupi anakuja. Kwa hiyo acha tusubiri tuone ni kocha yupi atakuja, atapata kibarua cha kuinoa klabu ya Young Africans, tuone atatupa kitu gani. Kuhusu usajili wa wachezaji, naona tetesi nyingi, naona tetesi za Diakite, naona tetesi za Fabrice Ngoma, naona tetesi za Makabi Lilepo, tetesi zimekuwa nyingi. Na kipindi hichi kwenye football tetesi zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo zinaweza zikawa ni za kweli au zikawa ni za uongo. Muda ndo muda mwafaka utatuambia kwamba fulani yuko Young Africans, fulani ametemwa Young Africans. Hata hao kina Juma Shabani unaoongelea sio wachezaji huru, ni wachezaji ambao wana mikataba ya Young Africans. Kwenye football biashara ndo kila kitu. Business sasa hizi, mpira sasa hizi ni kwenye business. Unaona mchezaji anakuja timu A, anaondoka anaenda timu B, maslahi yakiwa ni makubwa. Mchezaji akija kama management ikija kama ya Juma Shabani imepata deal labda klabu kama ya Wydad Casablanca, we Young Africans ni nani wa kushindana nguvu na kina Wydad Casablanca na kina Mamelodi Sundowns? Wakihitajika wataenda tuko na klabu tunapata maslahi fulani wao kuondoka. Ashaondoka Tuisila Kisinda, tukapata pre-season kule Morocco, tukapata na fedha kidogo. Kwa hiyo kama hawataondoka kama wachezaji huru, watakuwa na mikataba. Viongozi watakuwa wametry best level ya kwa wao, lakini maslahi labda yamekuwa makubwa kwa wachezaji wameamua kuondoka. Kwa hiyo acha tusubiri, muda ndio jambo mwafaka laloamua maslahi ya wachezaji.
Tumalize na hili, ongea na mashabiki wa Young Africans katika kipindi hiki ambacho mnaisubiria timu kufanya maamuzi ya wachezaji wote ambao watawaandaa rasmi kuelekea katika msimu ujao.
Ya mashabiki wa Yanga waache hizo tetesi, rumors zinazoondoka, sijui nani anaondoka, sijui nani anaingia, watulie. Tumemkabidhi timu yetu Engineer Hersi Said chini ya makamu wa rais Arafat na secretariat nzima ya Yanga. Mimi na imani watatuletea benchi la ufundi ambalo ni bora bora kushinda hata lililoondoka. Coach Nabi tunaheshimu, tunahifadhi, atabaki kukumbukwa kwenye vichwa vya Young Africans. Ni muda mwafaka wa kuachia uongozi, utafutie benchi la ufundi lililokuwa bora, wachezaji waliokuwa bora, wachezaji ambao wanaimbwa. Mimi na imani sio wote wataondoka. Kuna wachezaji ambao tunawahitaji kwenda kuleta experience kwa wachezaji ambao tutawasajili. Ni kwa ni muhimu kubaki kwenye kikosi chetu. Tuwaachie hilo jambo chini ya engineer na watu wake, na imani watabaki na wataendelea kuwa Young Africans, kuendelea kutupa furaha mashabiki wa Yanga kuelekea msimu unaokuja. Msimu unaokuja ni msimu wa moto sana. So unaona thank you zimekuwa nyingi, thank you, thank you, thank you. Kwa hiyo tunajiandaa vilivyo kama Young Africans kwenda kuiboresha timu yetu kabla ya kwenda pre-season na kuja kuanza kwenye hizo tournament, maana sasa hizi naona kuna tournament za ngao ya jamii. Kuelekea pale ndio itatupa picha msimu wetu unaenda kuwaje. Kwa hiyo acha tusubiri tuone tumeandaliwa manyama nyama gani na viongozi wa Yanga. Sisi kama mashabiki tuko kuisupport Young Africans kwa vyovyote, haje Yikpe haje nani, as long as watakuwa ni wachezaji wanakuwa registered kwa Young Africans, tutawasupport kuanzia dakika ya kwanza kiwanjani mpaka ya mwisho, na nje ya mpira tutakuwa tunawasupport. Kwa hiyo acha tusubiri Pablo, tuone nani atashuka, chuma gani kitashuka, tuwe tunapishana pale International Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, tuone vyuma gani vitashuka katika usajili wa Young Africans.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Last Born Kelvin, mshabiki wa Young Africans na ni mwanachama pia, ambaye ameweza kuongea mengi sana leo, hajasema machache, ni mengi kweli kweli yanayohusiana na tetesi Jumla ya mambo ambayo yanaendelea katika klabu yake ya Young Africans. Hii ni Manara TV na mimi nilikuwa na kameraman wangu Amani Ndimbo kuweza kukujuza yale mengi hasa ambayo yameongelewa na shabiki na mwanachama wa Young Africans. Sisi wote kutoka Manara TV tunakwambia thank you. Sasa hatujui ni thank you na sisi thank you ya nini, lakini thank you, thank you, thank you Manara TV.